Roho anaonya akipitia kwa neno langu, nasema nani amesema?
The Spirit is warning. When he touches on my issue, I say, who told him?
Je, mhubiri nenda mashauri kwake juzi alipeleka maneno yangu?
Is it the preacher I went for casting the other day, who shared my issue to?
Oh, yeye ahubiri paka mhubiri amwambie.
So, for him to preach, does the preacher need to tell him?
Na yeye alikuwa akasema mimi ni dia la mjini.
And he used to say, I'm a dog of the city.
Ni dia la mjini.
I'm a dog here.
Dia la mjini, hata unyasi unafanya hivi.
A dog of the homestead. Even a leaf walking, a leaf wagging, I'll bark.
Chukua lilo lako. Chukua lako.
You take what belongs to you.
Chukua lako.
Take what belongs to you.
Lakini ukasema mbona anaonya hivi?
But should you say, why is he warning this way?
Utapotea.
You will perish.
Alikuwa akasema hivyo, mimi nakumbuka.
He used to say so. I remember.
Mimi ni dia la mjini.
I'm a dog of the homestead.
Lakini usipojaliwa ufahamu, utachukia hata muonyaji.
But if you're not able to understand it, you will hate one warning you.
Umevaa haki kupita kiasi.
You've too much justified yourself.
Mbona ujiangamize nafsi yako?
Why should you destroy your own soul?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That is it.
Neno ufahamu.
The word understanding.
Na ni ufahamu watoka kwa Mungu.
And it comes from God himself.
Mimi nikajaliwa ufahamu 2003.
I was able that understanding 2003.
Kacha kweli.
I said truly,
Nilijaliwa majuto ndani ya moyo wangu.
I was enabled the regrets in my heart.
Wengi mna wokovu wa kubebea wahubiri mizigo wakaombe wao.
Many are saved, burdening preachers to pray for you.
Dhambi zako mhubiri aende akalie yeye.
Your sins, the preacher to go and cry for you.
Wewe ukienda uenda kulala kitandani usingizi kubwa.
When you go, just sleep on your bed and have good time.
Si waombaji wengi ninyi.
Many of you are not praying.
Hamjui kulilia maisha yenu.
You don't know to cry about your life.
Mnabandika wahubiri mizigo wakatubu wao.
You are burdening preachers to repent for your sake.
Na ili mtu uokoke paka ulilie roho yako wewe mwenyewe.
And for you to be saved, you have to cry for your own soul.
Ujaliwe toba ya kumlilia Mungu wewe mwenyewe.
Be able the repentance to cry to God yourself as a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio roho hiyo mimi nikaumbiwa 2003.
That is the spirit that was created in me 2003.
Haleluya.
Hallelujah.